A street rehabilitation trust fund was launched by the government of Kenya in 2003. It involved the government of Kenya, the Trust Fund and the National Youth Service. Teenagers were pulled out of the street into the NYS to get skills and training. For a moment there, street teenagers had a bright light shine their way as their number on the street capsized, only until they got back to the streets for lack of job opportunities. You have considered them a menace as they have hustled you for their daily bread. They will do anything just to get it, from begging to sweating.
500
50 50 tu utaridhika walai jo.
Pesa, angalia brother, pesa yenyewe tutatupatia tutashukuru.
Ai, 50 50 tu utaridhika bado. Unajua bado jo itaenda kwetu jo. Kwa hadi chumvi hadi mafuta jo.
Chakula. Mokoro atasikia vizuri walai.
Well, they've all had their fair share of troubles that led them to being on the streets. Some will tell you the fear of being reprimanded, corporal punishment, and abuse by relatives.
Majina yangu naitangwa Jeff, niko na miaka 16, niko na miezi 2 huku. Familia yetu ilipatanga ajali, tukabaki na anko yangu. Saa anko yangu, tukabaki mimi, brother yangu na sister yangu mdogo. Saa venye anko yangu aliendelea hivyo, anatuchoma na maji moto, anatutesa, anatuambia, anatuamkisha kazi asubuhi mapema. Shule tunaenda tukiwa late.
Unajua saa kwetu mimi nimetolewa na njaa. Kwetu mama hana pesa, yani anaweza tusimamia chakula. Sasa nikikuja hapa nipate hadi hiyo 200, nenda home tunakula. Kila mtu anashiba. Kesho bado naamkia hapa. Bado kitu ingine bado ishi. Masomo bado yufai juu bado. Ukikuja hapo napata mtu anakuambia aje, enda usome. Mara anakuosha na maji ya gari. Mwingine hadi anaweza shuka akupige kama hapa mori kuna mori wame nalipigangwa. Alafu tena unaona tena kuna shida ingine ya kujanga hapa bado. Juu kuna masanse, mapolisi wanatukimbiza. Ukishikwa unaweza pelekwa approved ama upelekwe Central Police Station. Ndio maana tunaonanga jo hii life jo, kama mamako anajiweza, wenyewe anajiweza, haina haja ya kuipa. Maisha ya huku ni ngumu. Unakuliwa na wadudu, wamejaa kwa manguo walai, hadi sasa ukiweza niangalia hizi kosa 5 6.
Jango huku kuhustle, kutafutia mokoro wangu pesa juu mamangu hakuwa na shida ya kuumia mguu.
Being on the street is a waste of their lives as teenagers, skills, talents, and education. Meet Jakabi, an upcoming rapper, while Eric is a Form 1 dropout who can act like one.
My name is Eric Mwangi. I come from Mlango Kubwa. Mlango Kubwa is from, see when you pass Pangani. Pangani and then Mlango Kubwa and then Mathare.
They are exposed to dangers of drug peddling, insecurities, internal conflicts, theft, starvation, and poor health.
Saa zingine nachukuanga magnet, iko na muti, naenda natafuta chuma hapa chini Ngara, napata pesa ya kusukuma siku, na bado niuza bangi pale chini, niuzia watu bangi hadi hapa niuzia bangi. No sahii ni venye sina, na kisha ni hufanya biashara ya kurokota mamawe ya nini ya kupa venye kumenyesha, unapangia watu mamawe wanapita wakikuachia kitu.
Kwa siku naweza nikapata kama thao moja, 900 hivyo saa kuteremka sasa.
Maisha huku street ni ngumu sana, kuchapachapa na hawa wakubwa, kupora mali yetu.
Many a times, arrested by city council askaris, bundled into vehicles, taken to different remand homes and centers where they escape again. They have also come to terms with the fact that food, water and shelter are not the rights but some of the privileges they come by. So they have to work off, sell drugs, do odd jobs like wiping people's windscreens just to put food before them and their poor families. Eric and his friends hail from Lango Kubwa, Where they hold pickups and matatus to town around Uhuru Highway and University Way roundabout, where they consider their offices and their tools, their identity.
Ah, sipanangi gari yenyewe. Tunadandianga, unaona hizi mapickup. Tunadandia, tunafikishwa hapa hivi Kariakoo. Tunadandia ingine, natuleta hadi hapa Central. Tunadandia ingine, tunatupandisha hivi juu.
Nasemanga tujafikisha 18 na tuko na ID. Ndio hii ID, ID. Hii ni pesa tosha, achana hizo ID mko nazo kwa mfuko.
Eric wipes passers-by's windscreens for any amount the client pays. Jeff peels potatoes and runs errands for small businesses stalls in Club 36. Christian confesses to peddling bhang, scrapping for scrap metals, which was recently declared treason by the President Muigai Kenyatta. It is the same plot twist in Nakuru, Mai Mahiu, Eldoret and other towns in Kenya.
Engineer, nataka kuwa daktari. Do you think there is still hope for those kids in the street?
I will direct say that no human is limited and no person is limited. Now, if you can check on the backgrounds of those kids on the street, they have a lot of good mentions and such.
All they could ask for is someone to take them back to school or technical institutions to realize their dreams. Their advice to teenagers at home: trust the system, persevere because you are well off at home with people who care for you.
And those kids in the street, if they get someone who can hold their hand, they are going far. Even if they are facing a lot of challenges. Personally, I was once on the street for 2 months, but I never lost hope. So no one needs to lose hope. And our watoto wenye wako kwa street, they are going far. The only thing they are lacking ni mtu wa kuwashika mkono peke yake. Wakipata tu mtu wa kuwashika mkono, believe me not, hawa watu wanaenda mbali na those kids are going.
Mimi nikitaka tu kupelekwa kurudi course ya wiring.